Na mtazamaji, sasa karibu nikufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba siku moja tu kabla ya kusikilizwa kwa kesi ya kubanduliwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika mahakama kuu ya hapa jijini Nairobi, tutakuwa tukisubiri kuweza kujua Gachagua na ama wakati huo Gachagua ameweza kukata rufaa ya lile jopo la majaji watatu, kesi ambayo itakuwa inasikilizwa hapo kesho. Hebu tupate kusikiliza taarifa hiyo.
Jopo hilo linalojumuisha majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi lilitupilia mbali ombi la Gachagua kupinga jukumu la naibu jaji mkuu kuteua jopo litakalosimamia kesi yake Gachagua. Akiwakilishwa na wakili Kamotho Jomo katika mahakama ya rufaa, Gachagua ameitaka mahakama hiyo kubatilisha uamuzi huo anaodai kuwa umeibua maswali muhimu ya kisheria. Kamotho ameomba mahakama ya rufaa kuingilia kati kwa haraka na kusitisha kesi mbele ya mahakama kuu ili kuhifadhi uadilifu wa haki ya Gachagua. Timu ya wanasheria wa Gachagua inadai kuwa bila kusitishwa, kuendelea kwa kesi katika mahakama kuu kunaweza kuathiri haki za Gachagua. Huku hayo yakijiri, mlalamishi Joseph Muchai Muiruri kupitia wakili wake Faris Mbogwa amewasilisha ombi katika mahakama kuu ya Eldoret akitaka serikali kuregesha marupurupu ya Rigathi Gachagua ambayo yaliripotiwa kuondolewa kufuatia kubanduliwa kwake kama naibu rais. Muiruri anataka kuregeshwa kwa usalama wa Gachagua, afisi rasmi na wafanyikazi wake, huku kesi dhidi ya kubanduliwa kwake ikisubiri kusuluhishwa mahakamani. Mahakama Kuu hata hivyo inapaniwa kusikiza kesi ya ombi la serikali dhidi ya amri ya walalamishi iliyositisha kuapishwa kwa naibu rais mteule Kithure Kindiki hapo kesho. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
My learned colleague, Mrs. Kimotho, whose file has been consulted.
Kwenye taarifa nyingine, mwanaharakati